Rick.
Hi my sister.
Hi, how are you?
I'm fine. Vipi uko poa?
I am very good.
Very good. You sure?
Yeah. Yeah, I'm good. I'm fine.
Okay, fine bana. Mi nikasema nikupigie simu bana dada yangu tuzungumze hata mawili matatu bana dada. Umeanza maisha mapya, umeanza na vitu vipya. Nimeona pia Instagram ulikuwa live kule unazungumzia kuhusiana na reality TV show na vitu vingine. So ningependa tuzungumze mawili matatu. Samahani sana kuibia muda wako.
It's okay. It's okay.
Hey.
Nimekaa tu, we can talk.
Okay. Sawa. Hivi kwa sasa hivi situation ambayo uko nayo ukiwa loose unafanya kitu gani? Kama by this time ukiwa kwenye situation ambayo ipo complicated sana kwako.
Actually, maisha yangu yale yale nakuwa naishi. Mimi sio mtokaji, so mostly spend time at the apartment hapo Palm Beach naishi. Ninakaa like at the balcony, nimeona enjoying the view or watch TV on Netflix. There's a free Wi-Fi here. Or like doing business or mostly matangazo. Unajua mi nafanya matangazo ya mtandao, ku update habari.
Okay.
Yani niko vile vile. I don't have any complicated situation. I just wanasema kwenye zone yangu, niko kwenye zone yangu right now, lakini nafanya vile vile nilivyokuwa nafanya. The difference is I just like, I don't go out much na mostly I am here inside. Jioni natoka naenda kwenye Lavidavi nafanya show yangu as usual, kimaliza narudi hapa.
Okay.
Kwa hiyo kuna hizo movement zangu ni zile zile tu. The difference is like maybe I don't clean or cook because my maid is here. She's doing everything. She's my everything. She's been there for me, dada yangu wa kazi, na she's doing almost everything. So hapa nilipo niko na wasaidizi wangu wawili nilikuwa nao toka mwanzo na mimi mwenyewe basi.
Okay, sawa. Kwa situation ambayo watu wengine huwa wanakutana nayo, unajua Diva, handling something ambacho kimekuja kwenye maisha yako kwa ghafla huwa ni changamoto, hasa vitu ambavyo vinahusiana na hisia. How do you manage kuishi kwenye lifestyle hiyo ambayo unaishi sasa hivi and it seems like uko fresh, uko fine. Una manage vipi? Kuna watu wanashindwa, wanapitia changamoto, labda wanatumia pombe au wanafanya vitu fulani ambavyo viko tofauti kidogo kwa sababu ameondoka kwenye maisha ambayo
Wanaotumia pombe labda wana stress. Me, I'm not stressed.
Yes, ndo ninachomaanisha sasa, unawezaje kuhandle hilo a situation kama hiyo unapokutana nayo wewe?
I think I'm a strong personality. Like my personality is very strong. Mimi ni mtu ambaye Rick, you know me better. Mimi nina vitu ambavyo huwa na focus navyo.
Ndio.
Probably my work, my brand, my whatever, matangazo manini. So I don't have stress kama watu ambavyo wanahisi nina stress. And I'm still inside kwa sababu sitaki kelele au maneno. Kwa sababu legally I'm still married. Kisheria bado nimeolewa. You understand?
Yeah.
So kama nikifanya kitu tofauti, sitaki kuwapa watu nafasi ya kuanza kutengeneza stories. Maana watu wanapenda kutengeneza stories.
Yeah.
Yeah, and I don't want people kutengeneza stories. Niko naishi a very safe place, niko sehemu very safe, niko na amani, I'm doing what I do, na kuna vitu vingine vinaendelea. I don't wanna make things public, lakini niko very okay. Yani mimi siwezi kunywa pombe because eti niko mwenyewe. Yani life yangu ile ile ndo ile ile. I do wine though, lakini I don't do wine at home right now.
Okay.
Kwa sababu mimi najua siku hizi my life is a bit different. Naswali
Okay.
na ninapokuwa nyumbani naswali, nafanya vitu vya dua nyumbani na I pray, I watch TV, I do whatever at home. Kwa hiyo hawaruhusu pombe probably kwa mtu anayeswali, anayefanya anafuata dini kwa nyumbani. Sina sijui makucha sijui nini. Yani nikienda ofisini I'm Diva, the Diva that you see. There's a wigs, there's whatever makeup and everything. But when I'm at home, I'm at home. Nikifanya interview it means my Diva character, narudi tena kwenye Diva character, nitakuwa vile. Lakini when I'm home, I'm home. So I don't use alcohol to start with. Mi sio mlevi, wala sio mtumiaji wa pombe na sio mtu wa viwanja. Mimi ni mtu wa nyumbani zaidi.
Yeah.
Napenda shopping. Napenda kwanza, napenda kuishi vizuri. Ndio maana naishi sehemu very expensive.
I know you.
Yani the place I live is very expensive. Kwa sababu ni gani, nataka niishi vizuri na nitulize akili yangu. Lakini pia napenda shopping. I love shopping. Napenda sana shopping na nafanya shop, I've been doing shopping leo asubuhi kwa ajili ya nguo, outfits, because kuna vitu natakiwa nishuti And I need to have like a outfit ambao nitaelezea diva, who is diva, like being a diva, how does it feel like being a diva?
Mm. Mm.
How do you keep up with you being a diva? How do you differentiate your lifestyle, your career ways ambavyo you're dealing with and your lifestyle home? So I want shopping, napenda decoration, home decorations, napenda kununua decor, kuremba the space, nini, yani ndo maisha yangu yako hivyo.
Okay.
Lakini ile kutoka sijui kujirusha kwenda maklabu sijui kunywa pombe, no, sio yangu.
Mm. Sio mambo yako. Sasa kingine hapo Diva, unajua issue ya family matter. Obvious, watu wakipitia changamoto sometimes kama issue ya ndoa, ya marriage na nini, huwa watu wanarudi nyumbani. But imekuwa ni tofauti kwa Diva, umeamua kutoka kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, bado kama unavyosema wewe bado uko married kisheria na kidini pia.
Yeah, kwa sababu hakuna there's no divorce or anything.
Umeamua kwenda kupanga, umeamua kwenda yes.
Na sheria ya dini, kuna wale mashehe walikuja hapa wasema sheria ya dini, you're supposed to, yani you're supposed to respect sheria ya dini.
Mm.
Kama uliingia kwenye dini ya Kiislam, respect the sheria ya dini.
Yeah.
Right now like you're still married kidini, kwa hiyo uruhusiwi ile, yani lazima kuwe na vitu ambavyo bado
Sawa. Mm. Bado naishi kwenye misingi ya ndoa. Lakini pia sasa nachouliza mimi, kwa nini Diva ameamua kwenda kupanga? Hajaamua kurudi nyumbani, sehemu ambayo mume wake alimchukua. Umeamua kwenda kupanga.
Hakunichukua nyumbani, alinichukua nilipokuwa naishi, nilikuwa nimepanga as well kwenye apartment.
Sawa, lakini ulikuwa bado kwenye mikono ya wazazi na maanisha.
Alafu mi I don't want to talk about that guy for now. I don't want to talk about Abdul.
Okay. Zungumzia kuhusu reality TV show.
Okay, ngoja nikujibu. Nimetoka nilipokuwa naishi nikaenda kupanga kwa sababu pia I wanted utulivu wa akili na kufocus kwenye kazi yangu, and the first priority to me kipindi changu.
Mm. Mm.
Na ndio maana everything ilivyokuwa inatokea still nilikuwa naenda kwenye kipindi na nafanya kazi yangu proper, because I don't want to let down the person ambaye aliniamini na kunipa nafasi again when I was like, I never even wanted to be kwenye media, lakini he was like, "No, Diva, man, you have the talent, man, you gotta do it," you know what I'm saying?
Yeah. Yeah.
So I want to make him proud. Mimi nina uwezo wa kuseparate maisha yangu na maisha ya kazi. I can do that. I've been trained that way kwamba kunapokuwa na hili utadili nalo hivi, kunapokuwa na hili hivi, kunapokuwa na watu wanataka kiki na wewe utadili nao hivi. Yani I know how to deal with so many things na kudifferentiate mambo. So the family issue, the family matter, why nilitoka nilipokuwa naishi nikaja kupanga is because I never wanted to go home.
Mm.
And because my dad told me like, "No, rudi nyumbani, rudi nyumbani." I was like, "No, me, I'm not a kid, you know? Mi sio mtoto, like I have my life, I can live my life."
Okay.
So yeah, and even when kuna vikao vya familia vingi vinaendelea, still I managed to keep my life in order, yani kwenye njia sahihi. Unajua mimi I'm very strategic, eh?
Mm.
Kwa hiyo nimemanage to keep my life kwenye njia sahihi. And I have a lot of people who really cares for me. Like you know what, like au viongozi wote unawajua nje been calling, watu wengi, public figures wengi, they've been calling. There's a lot of phone calls kutoka sijui Marekani, sijui wapi nje huko Oman, sijui wapi. They've been calling, like yani people just really love me. Yani wanaonipenda ni wengi zaidi kuliko wale wasionipenda. So the first thing when things happened very fast, I was like, I am very lucky because I just made call.
Wasiokupenda.
I was at the office, I made call kwamba I need apartment. Yeah, how much?
Watu wameongea wakasema kwamba Diva ni boss lady, unajua why anaomba issue za rent na nini mtandaoni, labda mchango na nini, why anataka kutumia hii kama fursa.
Hii hapa, sawa. Nikaenda kukaa. Ah, sijaomba mchango.
Unaweza ukamjibu nini mtu kama hivyo? Unaweza ukamjibu nini?
Sijaomba mchango, niliposti "a little help won't hurt." Ndio nikapost picha yangu na nambari yangu ya simu.
Mm.
Ni kwa sababu ya kutoa 25% ya matangazo. Ndio maana unaona posti zilizofuata zilikuwa ni za matangazo.
Mm.
Ni wao tu wanaunganisha events, yani mtu anaunganisha kitu na kitu. Sijaomba mchango kwa mtu wala msaada. Nimetoa mchango wa 25% ya matangazo kwenye page yangu, discount. Na hata unaona kila nikiposti naandika "a little help won't hurt." Sijasema I need help. I think people need to learn English. I said a little help won't hurt. Sijasema I need help.
Basi wamekuelewa vibaya.
Yeah, wamenielewa vibaya, na hiyo namba pia ni ya biashara, iko pale kibiashara, kwa sababu mimi nina savings.
Okay.
One thing, I have savings, huwa nina backup savings, na vile vile my family karibia wote wako nje ya nchi, so kunapotokea chochote Tayari watu wapo yani ambao wanajua she has savings, lakini pia we are going to back her up.
Mm.
Kwa the backup ambao mimi nimepata straight up ni kwenye savings zangu mwenyewe na like our friends ambao wao they wanted to know nikoje kwenye hali gani, lakini in terms of financially mimi mwenyewe nina savings zangu.
Okay.
Kwa nilichofanya is to go at the bank and draw the large amount, the cash ambayo itanifanya ni survive katika kipindi hiki ambacho kuna changamoto ya kifamilia. That's what really happened.
Okay. Sawa. Nimeona umezungumzia pia Keep It Up with Diva.
Yeah. Alafu I've been doing, unajua I've been doing Keeping Up with Diva.
Yeah, I know that, lakini sasa hivi umekuja kama una resume tena upya. So
Not only resuming it, even before any problems may happen, I wanted to do it again. Lakini I wanted to do it in a way kama vile ule Milhal anafanya, Minhal yule wa South Africa, ambaye I can stay there, talk, au Boity au Bonang Matheba wanavyofanya.
Yeah.
Like, this is Diva. Lakini watu wengi wanasema, unajua, your lifestyle ungekuwa it's on TV like you just you, ungeuza zaidi. Unajua, which is very true. Unajua me, I'm a trendsetter. Like I don't know what happened. Like whatever it comes to Diva, kuna zile trends. So wakasema you need to make money out of it. So mfano kwa sasa hivi I'm supposed to shoot being Diva. Nimehandle vipi me being famous na kuseparate matatizo yangu and stay firm and strong na nikafocus kwenye kazi. Watu huwa hawafocus kwenye kazi, wana lose, wanatoka. Mi nimesimama, so natakiwa ni record hiyo situation. Yani like how as a woman, like a very strong one, tunakuona you're a very strong woman, how did you even manage to do it? Unajua people don't really know I am a diva, yes, I'm a celebrity, yes, I'm a brand, yes, but I'm a human being.
Sure.
Ni binadamu ambaye yupo anaishi, nina moyo, nina nyama, nina everything, like I'm a human 100%, 100% human being. So whatever watu wengine wanapitia as a diva pia I might be through that. You understand?
Okay. Yeah.
It's how you handle the situation. Sasa hapo they need to ask, how do you handle the situation? Kwa sababu wengine wasingeweza. Nilivyokuwa zamani nikiwa na tatizo lilikuwa linani stress out. Sasa hivi hakuna tatizo litaloni stress out. Najua how to handle problems and how to live with it. So that's how nimemanage to keep it that way. Ni vitu ambavyo they are bad kupitia, lakini unapopitia, how do you keep it in touch? Mimi ninaomba Mungu. Mimi am a huge believer of God. I pray a lot. Mimi nina na, mimi na swali zile swala saa 3 za usiku, zile dua.
Okay. Hapo kwenye swala hapo Diva, naomba nikuongezee niulize kingine. Tunajua umekuja kuchange kuwa Muslim baada ya kuolewa, si ndio? And now bado upo kwenye ndoa kwa sababu hujapewa talaka.
Yeah.
Una regret kubadili dini, lakini pia utaendelea bado na kuishi kwenye misingi ya Uislamu.
Niko kwenye dini ya Kiislamu na ni dini naipenda sana.
Ndio?
I love the way the culture, I love the culture of it, like everything about it. Wanavovaa, wanavyoongea, assalamu alaikum. There's a lot of respect unapomsalimia mtu assalamu alaikum. There's a lot of respect mtu akikuombea dua ukamwambia inshallah. There's a lot of respect unapoamua kuachia kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillah. So I love that and I'm learning how to pray on a daily, kufanya zile wanaita rakaa, sijui kufanya vile jinsi every day. Naipenda dini hiyo ya Kiislamu na still mimi ni Muislamu na majina yangu ya kila kitu ni same, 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 nothing really changed. You understand? It's a love that I have of me being a Muslim, itanifanya niendelee kubakia katika misingi ya Kiislam. Lakini pia kuna vitu I'm not gonna go forward to discuss them. Mostly hizi vitu ni family matters, unajua eh?
Yeah. Yeah.
I said what I said and there's nothing cha uongo that ambacho nimepost. Everything I posted was so real. Lakini I'm here still, mimi I am a Muslim, so I give myself to God. Na nikiwa kwenye kazi yangu nitatoka, nitakuwa kwenye kazi yangu, lakini when I'm home, I'm home. Muulize mtu yoyote, when I'm home, like muda ule ambao nahisi nahitaji kufanya dua ya kuongea na Mwenyezi Mungu, nakaa naweka mswala chini na nakaa naomba naongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi bado ni Muislamu, yes.
Okay.
Congratulations sana. And lastly, labda niulize, hongera kwanza kwa apartment unaokaa bwana. Apartment kali sana. Nimependa. The way unajua unapopata changamoto watu wanafikiri kwamba unashuka, ila ukionyesha unakuwa, watu it's like, ah, kumbe she's good, eh?
Thank you. It's a big one. Mimi ni mfanyabiashara. Mi ni influencer. Ni personality mkubwa. Ina maana nalipwa mshahara.
Yeah.
Kwa kunapotokea changamoto nina mshahara wangu, nina hela zangu za matangazo hayo. Watu wasichukulie poa. When you save them you get more. Nina ndugu zangu wana uwezo. Mimi sijatokea kwenye familia ya hali ya chini, nimetokea kwenye familia yenye uwezo. Kwa hiyo maisha yangu yanabakia pale pale, ila mimi sio mtu wa kutegemea let's say vitu au watu wa familia. You understand? Eh?
Okay.
I'm more focused on my endorsements hivi zikija, kama sasa hivi endorsement imekuwa nyingi sana, demand ya matangazo kwenye page yangu huwa ni nyingi, ni kubwa kutoka mwanzo, lakini imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo lifestyle yangu ni ile ile. A lot of people expected, listen, let me tell you this, a lot of people expected ile siku ningetoka nimevaa kimini nini.
Yeah.
Yeah, you understand, lakini nilitoka nimevaa kama ninavyovaa, yani nguo ndefu, nimeenda kwenye kipindi kwa sababu niliacha kuvaa hizo nguo, so probably niliacha kwa nini kuvaa nguo fupi na zile. Kwa hiyo nivaa vile vile ninavyovaa kila siku, naenda kwenye kipindi navaa suti, naenda kwenye kipindi and watu hawanioni. The story niliona kwamba kuna somebody like ameniona Magomeni, that's a lie. I've never been there. Like ametunga wa mtu sababu amelipwa, you understand?
Yeah, okay.
Watu waumbea wanataka insight, wanataka watu wa view page. Kwa mtu anatengeneza story ili iende, lakini nilikuwa Magomeni, it's a lie.
Kwamba ulikuwa Magomeni.
Sijakuwa Magomeni, nipo nilipo. Watu wangu wa familia wanajua nilipo baada ya mimi kuposti nilipo. I never wanted mtu yoyote kujua nilipo, lakini watu wangu wa karibu wengi walijua nilipo and I'm very safe. Kwa hiyo sijaenda sehemu yoyote zaidi ya kutoka nilipo na kwenda ofisini, kutoka ofisini kurudi nilipo. Kwa hiyo maana yake time yangu inapofika saa 4 kasoro natoka nyumbani, napokaa hapa kwenye apartments, naenda ofisini, kutoka ofisini narudi kwenye apartment. Sijaenda sehemu mizunguko yoyote, hakuna sijui mwanaume sijui nini, niko just me and my personal assistant that they've been here working for me, and I don't have any problem, like let's say financial issue, no, because ninafanya kazi, nafanya matangazo. Unajua being financially broke is okay, unajua eh?
Yeah, sure.
Yeah, lakini mi mwenyewe tayari huwa na savings na mimi ni mchapakaji, wanasema mpambanaji, you understand, napambana hasa, naamka asubuhi na post, jamani, leo kuna hii na hii, kwa matangazo hayo yanaendelea. Ya kuposti habari kwenye akaunti yangu, utaona zile habari zinapanda, kwa hiyo nakuwa nimepumzika.
Yeah.
So I'm operating as an entrepreneur, as mwanamke ambaye ni mfanya biashara.
Okay. Sawa Diva. Sorry to ask you this, but are you fighting for to get your divorce au umeacha kwanza kipindi hiki kipite? Yaani upepo upite kwanza, utulize akili yako vizuri, then uweze kutoa maamuzi au udemand kile kitu ambacho unakitaka. Unapambania kupata talaka kwa sasa?
Sitaki kuongelea na hata usiiweke ishu zangu za ndoa.
Sawa. Sawa. Okay, tuzungumzie pia kuhusiana na sijui kama utakuwa uko clear pia hizi accusation ambazo zimekuwa mtandaoni ambazo nakutana nazo Diva. Labda mtu labda Diva hivi sio vitu vyake private anaongea na watu zimevuja, sio na nini na nini na nini hivyo vitu kama hivyo. Wewe binafsi unaweza
Sio mimi, yani wale ndo waliofanya wamefanya wao wamefanya.
Ah, okay.
You understand, not me. Mimi ngoja nikwambie Rick, let me make it very clear. Nilichopost nimepost. There's a lot to post, lakini I posted that.
Okay.
Na I was so many I was crying or anything. No, I was very okay. Kwa sababu kulia nilishalia sana huko nyuma. Kwa I was very okay with me posting it. It was like a very good therapy for me to express myself.
Watu wengine wajifunze.
Lakini why wajifunze pia. Lakini why nilifanya hivyo ni kwa sababu hawa watu walinianza kunibag, they really bugged me. Unajua walikuwa kwenye comment zangu, wakitoka kwangu nikiblock wanaenda kwenye page ya ofisi, very unprofessional. Na ni kundi la watu ambao we've been living with. Unaelewa eh? We've been living with these people. And even when they started, sijui kuna mtu kaolewa. I just heard the stories sio ya ukweli. Sababu mtu aliolewa na anafanya drama, posti cheti cha ndoa. Alafu unanifanyia hivyo mimi, yule sio kwamba ni awara yangu,
Ni mume.
ni mume, like why you have to come to me and do all that? Mmefanya nyinyi huko, why am I being involved?
Kwa hiyo nimegundua people just love fame. Yani Diva, yani wanaenjoy, yani wanaenjoy ile kwenda, wanasema kufuata upepo, eh?
You are a famous diva, Diva, you are a celebrity. Wewe mtu mkubwa Tanzania hapa bana. Let people talk.
Sana. Sasa wao naona they are taking advantage of it. Kwa hiyo hili swala lilivyotokea ndo wamegundua kumbe huyu ni mtu mkubwa kiasi hiki, umeelewa? Alafu Rick, mimi ni mtu mzuri sana, nina roho nzuri sana. Mi nimelelewa na bibi yangu, aliniambia kati ya vitu hutakiwi kuwa navyo ni roho mbaya. Mi naishi kwenye misingi ya bibi yangu, sina roho mbaya, natoa misaada ninapokuwa niko radhi. Mimi nisile mtu ale. Mi naweza kukaa na njaa siku mbili tatu, nimezoea, lakini mtu ale. Nikiwa na kitu nataka mwingine naye akipate afurahie. Ni mtu ambaye natoa misaada, hela yangu nitaitoa, naweza nikachukua hela yangu, wanarudi mama, natumia sana hela, but I need other people. Mtu ana shida, naona ngoja nifanye hiki na hiki nimsaidie mtu. Ni mtu mzuri, mtu mwema, I'm living my life, lakini na principles zangu. I have my rules and my regulations. I have my own principles. Ukiziingilia naona like, aha, hapana, I'm a feminist, you understand? Like, this is not right.
Yeah.
This is not right. So when I say like this is not right, alafu as a brand, there's people that sijui, kuna watu hawajui brand ni nini, hawajawahi kuitafuta brand au kuitengeneza brand, kwa wako tayari wao kupoteza, they have nothing to lose, kwa watafanya hivi vya kipumbavu pumbavu.
Okay.
Mimi ambaye I have a brand to protect na najua kwamba nimeitengeneza my brand for 15 years, I would never lose myself na kupoteza brand yangu, kwa sababu heshima yangu hapa nchini, umeona all the attention nimepata ni kwa sababu I'm a hard working, you can see katengeneza brand yake.
Ni kubwa sana. Yeah. Yeah.
So I would never let anyone play with my brand, na nitasimama kwenye misingi hiyo. Jamani, this is my brand and I'm not gonna let anyone play with my brand. Mi nimezaliwa kwenye familia ambayo kumkaribisha mtu sebleni, anatakiwa akaribie sebleni kama mgeni, sio kuingia kwenye vyumba, kuzoea mazingira ya nyumba, kuwa free na nyumba ya mtu.
Okay.
Wewe ni mgeni, kaa sebuleni unless mimi mwenyewe nikuambie, you know what, njoo huku au fanya hiki. Sasa unapokuta watu wako very free, kaingia sebuleni, kaingia jikoni, kaenda, that kind of lifestyle inani shangaza, mbona mtu yuko free sana na nyumba? Mimi Mwana FA alinifundisha na Kasimu Mganga. Siku moja walinipigia simu wakaniambia hivi, nyumba sio ya kwenda kila mtu.
Yeah.
Nyumba ni heshima, nyumba ni sehemu ya siri. Watu wako unawapeleka nyumbani kwako au sehemu yako unaishi, lazima wajue misingi ya siri. Nyumba sio sehemu ya mtu kuingia chumba unacholala we na mtu wako au unacholala wewe. Mgeni abaki kuwa mgeni. Sebuleni ndo sehemu ya wageni, ndio maana inaitwa sitting room au living room, sio kwenye vyumba. Anze kuzoea, umekuta mara nguo zako zimebebwa, mtu anabeba hiki, anachukua vitu vyako. You understand what I'm saying? And you can't even complain because when you complain about it, mtu anaichukulia very negative, like upendi watu au nini.
Yeah.
Sio sipendi watu, nina mipaka na watu. And this is how it works. You don't invite kila mtu in your life. That's how you build respect. Because umeona sasa, you invite a lot of people that you don't really know in your life. See what happens on the social media. Wanaenda kwa Mange, wanafanya hivi, na nashukuru, namshukuru Mange. She really backed me up. You understand?
Yeah.
Yeah, namshukuru for that. Na kila mtu ambaye ameni back up na kunionyesha upendo, yani upendo mkubwa. Nashukuru for that. It is a family matter, yeah, but why imekuja on the social media? Kwa sababu imeanzia kwenye social media. These people wamenitocha, wamenibully on the social media. Na hivi vitu ni vyangu vya ndani. Kwa nini these are happening? Oh, okay, kumbe mnakuja humu ili mwende vitu kwenye social media. Ingia on the social media. Na kama kuna mtu anahisi nimejichora, nimejidhalilisha, that person hajielewi. Kim Kardashian, the top female personality wa dunia nzima, aliweza kuelezea lifestyle yake alioishi na Kanye West. You understand?
Mm.
We've seen the world seen Beyonce and Jay-Z, Jigga fighting kwenye na mdada yake, mdogo wake Beyonce, the dada, the sister Solange, fighting kwenye lift, elevator. You understand?
Yeah.
Huwezi ukasema hey, sijui kwa nini umepost, like yo, I'm a celebrity, this is so normal. Kuna vitu vingine sijapost au sijaviongelea pale. That side I did not do that. Nimeongelea kile ambacho naona wananitocha, na you see they stopped, kwa sababu yule mimi sio kama eti tumeokotana tumebebana huko, no. Huyu mimi ni legally this person is my husband, so you should respect.
Yeah.
Unavyo disrespect na mwanaume, you need to have a say. Ndio maana mimi nimesimama safari hii, sitaki ujinga. Kwa sababu gani? Lazima if you really love someone, you protect that person.
You don't let these people hurt a person. Na mimi sitaki, yani sitaki mtu anitumie in any way right now. Kwanzia jina langu or anything. I just want to do my thing and live my life. Go noise of those people saying, why did she post? The noise doesn't really affect me. The inner voice, the voice that comes outside, the voice that I share, I share my truth. Even Vanessa Mdee did that, you remember?
Okay. Funding.
Yeah, Vanessa Mdee did that. So why not Diva sharing? So I was very calm sharing. Yes, I'm the Tanzania most wanted right now. Najua you're the only person nimeongea with. Nimekataa all the interviews.
Yeah, sure.
Ulivyonicheka ambia poa nipigie, let's talk about it. Nilikuwa na access ya kuambia pia njoo to shoot because I'm free, we can shoot here. Lakini these are family matters, okay.
Yeah, sure.
It is what it is. What's done is done. Wanasema let gones, wanasema let gones be bygones, you understand? Kama hiyo hivyo, lakini it is what it is. So I want people to respect whatever someone is going through. I want these people to understand I'm not crazy.
Yeah.
I did not just wake up and just start saying no. It started with people coming to my page, kwenda kwenye page yangu ya ofisi, speak. Wewe kama una mwanaume unakaa naye unalala naye mwanaume wangu huko. Why would you have to go to my office page and write some shit?
Sio sawa kabisa.
Do you understand what I'm saying? Si sawa professionally. So they started with me, wakanishindwa because I'm a tough cookie, unajua eh? I'm a tough cookie, man, I'm a pretty tough in person. So they decided kuingia kwenye page ya ofisi. And that's so unprofessional, Swahili. I don't like that. Mimi my career, I built my career for a very long time. Ndio maana unaona watu wanasimama na mimi. Alafu mimi ninavyoonekana mtu muongo anaonekana huyu muongo na msaliti ni huyu. Mtu msafi anaonekana. Mimi I'm a very clean version of a woman ambaye anatakiwa I'm very, very clean. I'm doing things right. I even remember babangu aliniambia ukiolewa utapata ile shida sana because you're so clean. You're perfect. So uta expect watu to be perfect. Mimi at home nilikuwa nafua, napika, nafanya kila kitu. Mimi kwanza napenda usafi. Kijiko tu kikianguka mi nakinyanyua, nakiosha upya, nakifuta, ndo kitatumika. Napenda usafi. So the place nilipokuwa naishi, mtu yoyote lazima admit ilikuwa ni nyumba hasa imekamilika sekta zote. I would never let disrespect or let people play with me as a person or as a brand. No, not anymore. That has to end. Yani kabisa, na nashukuru watu wote wenye miongozo ya dini waliosimama na mimi.
Sawa Diva.
Sumali kasimama kanielekeza dini ilivyo na ni kipi natakiwa nifanye. Watu wote wamenielekeza nachotakiwa kufanya, na ninaishi humo humo kwamba naenda ofisini narudi. I don't need stories mtu aanze kuzusha. Sio hakuna mwanaume anayeniweka mjini or anything. Whatever nafanya, I'm doing with my own money. I have money. Mi nalipwa hela nzuri Wasafi, I have my own money. Watu nina contract na watu wakubwa, ma discount center, mawapi huko, nina hela zangu. I live with my own money, lakini I need peace of mind right now. Nahitaji utulivu wa akili na nitafanya hivyo ambavyo familia inataka, nitafatisha, lakini it is what it is. I want people to start respecting other people, kwa sababu nikisema niongee kuna vitu vingi kwa watu wengi vitaharibika. So what I posted, I posted, and I want these people to know sipendi kuingiliwa professionally because it was too much for them. Clip yangu ikipostiwa ya kipindi that, alafu ni group la watu ambao wamekaa na account kumi kumi, you understand, watu kama sita wana account kumi kumi, ngoja tufanye hivi. Au nikomeshi mimi. As a matter of fact, mnamdharaulisha kwa sababu mimi niko very clean, sina kosa.
Sawa Diva.
Sasa umeona nani kaingia matope nani in this?
Kingine labda cha mwisho kabisa Diva, nikuache upumzike kidogo, najua tunaenda weekend sasa hivi. Cha mwisho kabisa kwa mtu ambaye just a girl right there au mwanaume yuko pale ni shabiki yako na anatamani siku moja na yeye aingie kwenye maisha ya ndoa, si ndio? What can you tell? Unaweza ukamwambia nini?
Unasema nikawapa advice, right?
Yeah, sure.
Ndoa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Not kila mtu anaolewa, na I've witnessed kwamba kuna moments za uzuri na kuna moments pia za ubaya, lakini za ubaya zikiwa nyingi zina affect you as a person, you understand them? Lakini when you get the right person, utakapopata mtu sahihi, ni ngumu kumjua mtu sahihi mpaka uishi naye.
Utakapopata mtu sahihi, it's better to build a very good foundation. You guys wawili mkitengeneza misingi mizuri. Ndoa sio yale makaratasi. Ndoa ni heshima, upendo, wanasema uvumilivu, being there for one another is, as in kusaidiana for one another na kukubaliana zile weaknesses ambazo ndo the weaknesses and the strengths together on the straight line. Lakini ikiwa one-sided, ikiwa that a woman has to do this, a woman has to do that, yada yada, a woman this and that, inakuwa ni ukandamizaji. Na ndio maana hata naona hii feminism, the feminists, they're out there saying no, this is not right. We have to meet halfway, 50-50. Tufanye fanya hiki, nitafanya hiki. Na kama kuna matatizo kwenye ndoa, talk to this person, elewa. Do not use mabavu. Hii ni ndoa. This is not dictatorship, you understand?
Yeah.
Do not use violence or abuse or whatever. No. Ongea, yani ndio maana wanaume ambao hawaongei sana, wale wanaume wasioongea sana wanadumu sana kwenye ndoa zao, kwa sababu kuna misingi tu mwanaume tu yeye mwenyewe anatakiwa kuwa nayo. Huyu ni mke wangu, sawa, natakiwa ni mheshimu. Na mheshimu vipi? Siwezi kumfokea mbele ya watu au mbele ya wafanyakazi au nini. If there's anything, mimi naye tutafokeana chumbani. Siwezi kumpiga yeye au mfanyakazi au kupiga hivi mbele za watu, ni dharau. Siwezi kuchagua fulani na fulani mbele yake nikamwacha yeye. No, hata mwanaume hivyo hivyo, wewe mwanamke, mwanaume wako, you should treat this man with respect. This man deserves respect. Ndio anastahili heshima, lakini unamheshimu vipi asiyejiheshimu? Kwa sababu this is what I say, respect is earned. You understand what I'm saying? Wewe mwenyewe mwanaume unatakiwa kutengeneza misingi ya heshima ya kuheshimika. Uheshimiki kwa kupiga kelele, kwa kufoka, kwa kupiga mwanamke, kwa kumdharau, kuleta jeuri, sijui vitu gani. No, mwanaume anaweza kawa hana hela, hana kipato, lakini how you, kwa sababu mwanaume ni leader. Mwanaume wewe ni kiongozi ambaye ni mwongozaji, unatakiwa umuongoze kwenye misingi sahihi mwanamke wako. Hata mwanamke utamuongoza, let's say mwanaume wako misingi sahihi. Leadership haihitaji territory ambayo iko kwenye, mimi nimesoma leadership is very dictatorship territory. Ukileta utawala wa kimabavu mara nyingi even kwenye nchi ya aina yoyote ndo kunatokea vita, 'cause hakuna mtu atakubali kupelekwa kimabavu. I just say it, you do it. No. Why nataka kufanya why? Yani kwamba mwanaume kasema mwanamke afatishe au mwanamke akasema mwanaume afatishe. No. Tell me a reason why nifanye kitu nisichotaka. Ongea na mimi kwa njia ambayo mimi mwenyewe nitakusikia na nitakuelewa. Kuwe na misingi, yani ndoa sio cheti. Ndoa ni jinsi unavyoishi na yule mwanamke wako kwa upendo, heshima, kwa misingi ya kumheshimu, kumweka mbele. Na mwanaume hata kama una hela, ukiishi vizuri na mwanamke wako ndani and treat her the right ways, ye mwenyewe atakuheshimu hivyo hivyo. Na ndoa ni kujenga familia. Familia ni wewe na yule mlioana, sio watu wengine. Umeolewa na yule mtu, hujaolewa na ukoo mzima, watu, marafiki, kijiji, jamii nzima. No, umeolewa na huyo mtu. So treat this person with love and respect and caring. Karma is a real bitch, unajua huwa inarudi. When you do things to somebody, this is gonna go back and come back to you. So I think ndoa ni nzuri, ni kitu kizuri, lakini ni lazima tufuatishe hiyo misingi ya kuishi kwenye uzuri huo.
Sawa.
Ukikosea misingi ya uzuri huo, aisee, ni tatizo. Na kama kuna mtu alisema Diva alikuwa analeta ubrandi na umaarufu kwenye ndoa, no. Whoever awahi kuniona ninavyoishi, nilikuwa naishi as a woman at home who is married. You understand what I'm saying?
Yeah.
Kwa hiyo ni nzuri hasa kama mtakubaliana kuweka misingi na kuwekeana mipaka kwamba fanya hiki, sitaki kufanya hiki, kwa lugha pia nzuri. Yani wanasema practice what you preach. Alafu hamna kitu kibaya kama unyanyasaji. I would really like to raise up the voice on it. Wanawake wasikubali kunyanyaswa, hata wanaume wasikubali kunyanyaswa. Ni kitu kibaya sana. That's emotional torture. That's emotional blackmail. If you really love someone, show it on public. Nakupenda mimi, wewe nakupenda. You understand what I'm saying?
Yeah.
Yani show it, say it. Usijifanye au ni kauzu ukiona watu na mwanamke unamchukulia poa wakati you really love this person. You really love her right now. When she was there, where have you been? So kupenda, yani penda. Na ukishindwa kupenda, onyesha umeshindwa kupenda. Ukiacha, acha. Ukimpenda mtu muonyeshe, mwambie nakupenda, show it. Kuzuga sio kufanya nini, it's not gonna take you anywhere because you're dealing with your own feelings and emotions here. Show it. Mimi ndo maana I'm a very I like I'm a clean and like, wanasema I'm an open page, niko wazi kwamba if I love you, I love you and I care for you and it's just you. You understand? And when we're done, I'm like, we're done and I'm facing on something else.
So Yeah, family matters, but lazima wanawake wa raise up the voice.
Sawa Diva.
If we raise up much voice, hizi vitu kwenye jamii vitaacha.